Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Nia za misa: kuwaombea marehemu Padre January Lugalema, Sister Salome Simarike na Mwalimu Prudensia Lubuga, pia Mwalimu Clement Lubuga. Raha ya milele wape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Mwenyezi Mungu apokee nia hiyo pamoja na nia nyingine tunazomtolea. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu, uliamuru Mtakatifu Barnaba mtume aliyejaa imani na Roho Mtakatifu atengwe kwa ajili ya uongofu wa mataifa. Uwezeshe Injili ya Kristo aliyohubiri kwa bidii itangazwe kiaminifu kwa maneno na kwa matendo. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya 26, aya 21 hadi 26 na sura ya 13 aya ya kwanza hadi aya ya 3. Watu wengi waliamini wakamwelekea Bwana. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima walikusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo wa kwanza hapo Antiokia. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu. Kiitikio: Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, amedhihirisha haki yake, amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Kiitikio: Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mshangilieni Bwana nchi yote. Inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi. Kiitikio: Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi, kwa kinubi na sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu. Shangilieni mbele za Mfalme Bwana. Kiitikio: Shangilio.
Haleluya, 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 haleluya.
E Mungu, tunakusifu, tunakiri kuwa Bwana. Jamii tukufu ya mitume inakusifu. Aleluya.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Yesu aliwaambia mitume wake, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipeni mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho yake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachokiingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba, isalimuni, na nyumba ile ikistahili amani yenu, na iwafikirie; la haistahili, Amani yenu na iwarudie ninyi. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, tarehe 11 mwezi wa 6 kila mwaka kanisa huwa linaadhimisha sikukuu kumbukumbu ya Mtakatifu Barnabas Mtume. Kadiri ya maandiko matakatifu na kadiri ya historia ya kanisa la mwanzo, Barnabas ni mmoja kati ya wale wanafunzi 72 waliochaguliwa na Bwana wetu Yesu Kristo ili wamtangulie sehemu ile ambayo yeye mwenyewe alikusudia kwenda. Tunasoma Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 1. Lakini historia yake inaonekana zaidi mwanzoni mwa Ukristo au mwanzoni mwa kanisa. Anaelezewa na kitabu cha Matendo ya Mitume kama mmoja wa misionari motomoto aliyefanya kazi ya umisionari bega kwa bega sambamba na Mtume Paulo, kazi ya kuhakikisha kwamba watu wa mataifa wanafikiwa na habari njema, habari ya wokovu. Inasemekana kwamba alikufa kama shahidi kwenye miaka ya 60 baada ya Kristo, na wengine wanataja kwamba pengine kifo chake dini kilitokea mwaka wa 61 baada ya Ukristo. Historia au maisha ya Mtakatifu Barnabas yanatukumbusha na yanatusaidia sisi pia kuwa waaminifu kwa wajibu wetu wa kimisionari tuliopokea katika sakramenti ya ubatizo. Kwa sakramenti ya ubatizo sisi sote tumefanywa kuwa wamisionari na tunatumwa, na kila mmoja wetu kwa nafasi yake anashiriki kazi hii. Wengine wanashiriki kama mapadre, wengine watawa, wengine makatekista, lakini wengine tunashiriki kama waamini tunaojenga mwili wa Kristo, yaani kanisa. Basi Mtakatifu Barnabas alitimiza nafasi yake. Kwa maombezi yake atuombee na sisi tuweze kutimiza wajibu wetu huo uliopo mbele bila kujibakiza. Jina Barnabas linamaanisha kwamba mwana wa faraja au mtu anayetoa faraja. Basi tunakumbushwa kama Wakristo tunaoishi kati ya jamii yenye misukosuko mingi, moja ya kazi yetu pia ni kutoa faraja, kuwafariji wale wanaolia, wanaoumia, wanaopitia kadhia mbalimbali za maisha. Tuwatie moyo ili wapate hamu ya kuendelea kuishi, wasikate tamaa ya kuishi. Tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu Barnabas Mtume.
Twende ndugu tukamtolee Bwana. Asante kwa Bwana Mungu wetu aliye Mungu wetu. Asante tukamshukuru Mungu wetu aliye Mungu wetu. Mazao yetu ya mashambani tumpe Bwana, ni mali yake. Twende ndugu tukamtolee Bwana. Twende ndugu tukamtolee Bwana. Inuka Mkristo tukatoe asante, tukamshukuru Mungu wetu aliye Mungu wetu. Tukatoe asante, tukamshukuru aliye Mungu wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, vitakatifuze kwa baraka yako vipaji hivi tunavyokutolea, ili vikawashe moto wa upendo ndani yetu, upendo uliomfanya Mtakatifu Barnaba aipeleke nuru ya Injili kwa mataifa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana wewe ulipenda kuwaweka mitume wawe misingi ya kanisa lako, ili lidumu daima kuwa ishara ya utakatifu wako duniani na kuwapatia watu wote ushuhuda wa mambo ya mbinguni. Kwa sababu hiyo sisi na hata milele pamoja na majeshi yote ya malaika tunakuimbia kwa uchaji, tukipaza sauti na kusema: Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Beatus Urassa, askofu mstahiki Damian Kyaruzi na waklero wote. Wakumbuke watumishi wako Padre January Rugalema, Sister Salome Simalike, Mwalimu Prudensi Atanas Lubuga na Mwalimu Clemens uliowaita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Peane amani.
Mwana-kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Ya Kristo inifurahishe, maji ya ubavu ya Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Tuombe. Ee Bwana, tumepokea amana ya uzima wa milele. Tunapomkumbuka leo Mtakatifu Barnaba Mtume, tunakuomba kwa unyenyekevu ili tuje kushiriki wazi hayo tunayoadhimisha kwa namna ya sakramenti, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sala ya kuombea mapadri.
Ee Yesu, Bwana na Mungu wetu, tunakusifu na tunakushukuru moyo wako mpendelevu
Kwa kuweka sakramenti ya upadirisho. Mapadre wanatumwa na wewe kama ulivyotumwa na Baba. Umewaaminisha hazina ya mafundisho yako, sheria zako, neema zako na hata roho zetu wenyewe. Tupe neema ya kuwapenda, kuwasikiliza, kuongozwa nao katika njia zako. Ee Yesu, tuma wafanyakazi wema katika shamba lako. Fanya mapadre wako wawe chumvi inayotakasa na kuhifadhi, wawe mwanga wa dunia, wawe mji uliowekwa mlimani. Tunaomba uwatengeneze kama moyo wako unavyopenda. Siku moja wapewe taji la furaha mbinguni pamoja na kundi la roho zilizookolewa nao. Mungu Baba Mwenyezi, wabariki mapadre wetu kwa moyo wako wa kibaba. Tunakusihi uwape baraka yako ya mbinguni, uwavike Roho wako Mtakatifu, wawe mapadre wa kufaa kufanya kazi yako ipasavyo kwa heshima yako na kwa manufaa ya kanisa lako. Wapambe kwa maisha safi, wakutumikie kwa uaminifu, kwa maneno na mifano yao, na jina lako litukuzwe. Wakumbushe jinsi heshima ya upadre ilivyo kuu na jinsi kazi yao na wito wao ulivyo mkuu sana, kutangaza milele sifa za jina lako, unayeishi na kutawala milele. Amina.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema nyakati zote.
Nyakati zote.
Basi nitumie nafasi hii kujitambulisha. Naitwa Padre Godfrey Simfukwe, ni padre wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Nafanya utume katika seminari yetu ndogo ya jimbo Ya Mtakatifu Maria Mbarizi kama padre mlezi na mwalimu wa seminari yetu. Nimefurahi ni mara nyingine tena tumepata nafasi ya kusali pamoja. Nimefurahi kuwaona tena. Basi tuzidi kuombeana, tuzidi kutiana moyo, kudumu katika wito ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ametukabidhi. Asanteni sana, nawatakia siku njema. Karibuni.